Kwanza kipekee nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kushiriki mashindano ya riadha yatakayofanyika kwa msimu wa 8 hapa jijini Mbeya yanayojulikana kama Mbeya Tulia Marathon, na hii itakuwa ni msimu wa 8. Fanya mwezi wa 5 tarehe 10 na tarehe 11, ambapo tarehe 10 mwezi wa 5 2024 itakuwa ni mbio za uwanjani, kwa maana kwamba ile mita 100, mita 200, 400, 800 hadi mita 1500, na tarehe 11 itakuwa ni mbio ndefu, kwa maana kwamba zile mbio za barabarani kilomita 5, kilomita 10, kilomita 21 na kilomita 42. Sasa kwa zile mbio za uwanjani zenyewe usajili wake utakuwa wa shilingi 30,000 na zile mbio za barabarani usajili wake utakuwa shilingi 35,000. Na tutakuwa na vituo kadhaa ambavyo tutakuwa tukivitumia kwenye kuuza hizi ticket, kwa maana kwamba usajili, ambapo kwa mkoa wa Mbeya tutakuwa na vituo 6 na kituo kimoja kitakuwa nje ya mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo kutapokuwa kumetokea na ongezeko la vituo vingine, basi tutaendelea kuwajulisha. Ambapo kwa Mbeya kituo cha kwanza kitakuwa ofisi ya Tulia Trust iliyopo Tukuyu, ambapo ndipo makao makuu ya taasisi ya Tulia Trust. Kituo cha pili kitakuwa ofisi ya Tulia Trust Uyole. Kituo cha tatu itakuwa ofisi ya Tulia Trust iliyopo wilayani Kyela. Kituo cha nne itakuwa ni pale Kabwe kwenye ofisi ya Friendship Stationery. Kituo cha tano kitakuwa Nasla House Fashion. Kituo cha sita pale Light Shop. Na kwa nje ya mkoa wa Mbeya tutakuwa na kituo kimoja Arusha, uwanja wa Sheikh Amri Abeid Stadium, ambapo kutakuwa na kituo cha mwisho kwa maana kwamba cha nje ya mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo pindi tutapotokea vituo vingine tutaendelea kuwajulisha ni vituo gani ambavyo tutakuwa tukivitumia kwenye usajili wa Mbeya Tulia Marathon. Lakini vile vile tunatamani sana msimu huu uwe ni wa kitofauti ukilinganisha na misimu mingine, na tunatamani msimu huu uwe ni msimu wa burudani, licha kwamba watu watakimbia, watashindana kwa ajili ya kutafuta ushindi, kwa maana kwamba wale washindi ambao watabahatika kuwa washindi. Lakini tunatamani sana sana msimu huu wa kitofauti, burudani zitakuwa za kutosha, na wale wenzetu ambao wengine wanakuja kwa ajili ya bata na nini vitu kama hivyo, kutakuwa na hivyo vitu ambavyo hatujawahi kuvifanya kwenye misimu mingine. Ziko changamoto nyingi ambazo huwa zinatokea, lakini tunajitahidi kadri ya uwezo wetu kuweza kuziboresha na kuhakikisha kwamba tunaitendea haki hii Mbeya Tulia Marathon ambayo imeanzishwa kwa lengo maalum la kuboresha miundombinu ya elimu pamoja na afya, tukisimamiwa na mkurugenzi wetu wa taasisi ambaye ni mbunge wa jimbo la Mbeya mjini Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani IPU, lakini vile vile ndiye spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini niendelee kuwakaribisha wajasiriamali wote kufanya shughuli zao pale, itakuwa ni bure, hakuna gharama yeyote ya kufanya shughuli pale, isipokuwa kama kuna taasisi ambazo zitatamani kuja kufanya shughuli zao pale, basi zitaonana na wahusika wa Tulia Trust ili kuhakikisha mambo yanakaa vizuri. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, niwakaribishe sana Watanzania wote kushiriki Mbeya Tulia Marathon 2024 msimu wa 8. Asanteni sana. Tukizungumzia kula bata, tunaamini kwamba kuna watu wanasafiri kwa ajili ya kuja kuenjoy tu, yani mtu aje apate kitu fulani, vinywaji na nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo tutegemee kabisa ni kwamba tutakuwa na hizo session kwamba mtu anayetaka kunywa apate sehemu ya kunywa, mtu anataka kula apate sehemu ya kula, yani mtu anataka kuangalia music aende kwenye music, yani hivyo, yani ikiwezekana zile live band na nini vitu kama hivyo, kwa watu ili waje waweze kuenjoy, yani mte kwamba Mbeya tuna kitu gani, isiishie tu kwamba watu wanazungumza kutoka maeneo mengine. Hasa na sisi ni wakati wetu na ni wasaa wetu kuionyesha Mbeya ikikaa vizuri kwamba tuna kila kitu, tuna uwezo wa kufanya kila kitu. Sio kila kitu lazima kitoke nje, hapana. Tuna uwezo hata sisi Mbeya tukafanya vitu vikubwa, vitu vizuri, na uwezo tunao.
Medali zetu ni kama hivi mnazoziona. Hii hapa medali ni ya mshindi wa kilomita 5. Wale wote watakaomaliza kushiriki mashindano ya kilomita 5 watapewa, kwa sababu huu mchezo ni wa fun run. Ni mashindano ya kula bata. Unakimbia, unatembea, unasikiliza mziki, ukishamaliza unapata medali hii hapa. Na mnaona jinsi ilivyo nzuri, inapendeza.
Lakini pia tuna kwa wale wa kilomita 10. Huu ni mchanganyiko. Kuna wale wengine ambao ni washindi wanakompiti na kuna wale wengine ambao wanakula bata wanakimbia kilomita 10. Kwa hiyo pia nao watapata medali pia. Pia watapata na pesa kwa washindi wa kwanza mpaka watano. Pia kuna hii ya kilomita 21 mkubwa, lakini pia wanashiriki kwa kula bata, wanapenda kukimbia muda mrefu ili waenjoy. Kwa hiyo nao pia wakimaliza watapewa zawadi, pesa taslim, pia watapata medali. Hii hapa ni mbio ya kilomita 42 ambao ndio mchezo wetu unaobeba Mbeya Tulia Marathon. Kwa hiyo hii medali pia inatolewa kwa washindi na pia kwa wale wanaoshiriki mashindano haya ya Mbeya Tulia Marathon kilomita 42. Hizi ndio medali zetu za mbio za barabarani. Pia tuna mbio za ndani mita 100, 200, 400, 800 na 1500. Hii hapa ni ya mshindi wa watatu ambao ni bronze medal kwa mbio zote. Na hii hapa ni mshindi wa pili silver, na hii hapa ni mshindi wa kwanza gold medal, anapata mshindi wa kwanza. Hizi ndio medali zetu watakazopewa washindi wa Mbeya Tulia Marathon kwa mwaka huu. Nadhani mnaona mabadiliko. Hii medali sio ya mwaka jana. Hii medali ni mpya ambayo tunawakaribisha watu waje washiriki wafaidi kupata hizo medali zetu ambazo ni nzuri na zawadi zetu ni nzuri. 30,000 zote, lakini na mbio za barabarani ni 35,000. Hakuna mabadiliko, ni sawasawa na yale ya mwaka jana. Kwa hiyo hatuna mabadiliko makubwa zaidi ya medali na t-shirt, na ruti zetu ni zile zile. Karibuni sana Mbeya Tulia Marathon.
Kwa habari, mimi majina yangu ni Joyce Mwakifamba, afisa michezo halmashauri ya jiji la Mbeya. Tumekuwa tukifanya ushirikiano mkubwa sana na taasisi ya Tulia Trust kama serikali, kwa maana ya kwamba mashirikiano yetu ni makubwa. Toka mbio hizi za Tulia Marathon zinaanza, tumekuwa tukishirikiana nao bega kwa bega. Kwa kweli niseme tu kama serikali, taasisi ya Tulia imekuwa ikitugusa sana wananchi wa Mbeya, hasa halmashauri ya jiji la Mbeya. Imekuwa ikiangalia kila nyanja inagusa, lakini haijatuacha kwenye nyanja ya michezo. Kila mwaka tunakimbia, tunapata zawadi, tunapata burudani, tunajenga afya zetu. Kama tunavyojua, dhumuni kubwa la michezo yoyote ni kujenga afya kwanza, mengine yanafuata. Kwa hiyo mimi niwaombe wakazi wa jiji la Mbeya, mkoa wa Mbeya, Tanzania kwa ujumla, manake hizi mbio hazijafunga mpaka nje ya Tanzania. Niwakaribishe sana, tumuunge mkono mheshimiwa kwa sababu lengo lake ni zuri, kuimarisha miundombinu ya elimu na afya. Viingilio kama vilivyotangazwa, muda bado tunao mrefu kidogo wa kujiandaa. Kwa hiyo wakazi wote mnakaribishwa, karibuni sana, tuungane na mheshimiwa wetu na taasisi yetu kwa lengo la kujenga afya zetu na kuendeleza michezo katika nchi yetu. Asanteni.